Mwenzio nimegundua dawa ya corona.
Unasemaje?
Kustuka vipi nawe unastuka stuka sasa?
Ikoje ikoje?
Mbona nani hapa?
Mimi niko mwenyewe, niambie.
Unasije kuwa na mtu akasikia dili hili tunaweza kuja kuwa mabilionea.
Sasa ndio useme Bwakila.
Sasa
Aha.
kumbe bana hutakiwi kushikana na mtu mkono.
Ah.
Alafu natakiwa unawe mikono yako kwa maji tiririka na sabuni. Ujiepushe kuwa na mikusanyiko ya watu watu. Ndio nilichogundua hicho.
We mpumbavu kweli wewe. Sasa hiyo kila siku wanatangaza. Kila siku si wanatangaza hiyo.
Hata mimi je nimesikia kwa matangazo.
Yaani wewe una akili wewe?
Wewe ndio una akili. Sasa mimi na udogo unaweza kugundua madawa hayo makubwa makubwa.
We Bwakila.
Sadeki. Eti Sadeki. Mjomba.
We hili swali la nne umejibu.
Swali la nne. Nini sabati au maarifa sayansi?
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akugonga wewe? Hapo sasa utajua mwenyewe.
Bwakila.
Bwakila, eti Bwakila Anko Stani.
Welete masiala tu, uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla Ismaili tunasoma soma kwa ajili ya pepa kesho usiku. Asubuhi, asubuhi.
Kwa hiyo wewe ukishaona umefeli unanibwagia mitihani hapa, unaondoka, si ndio?
Nimebwaga mimi nimeweka hapo, ukimaliza kula usome uone nilivyobukwa. Mimi nimebwaga na nimekuwekea hapa.
Umebukua nini wakati umefeli? Kila siku unafeli maswali yale yale. Sasa hili swali la tano unakosaje?
Swali la tano.
Wewe swali la tano umekosaje?
Linasemaje sasa swali la tano?
Yaani hata swali ukumbuki hili swali la tano kweli ukumbuki hili?
Sasa mimi naona anko na wewe. Mimi si niko huku. Linasemaje?
Swali linasema hivi: tunga sentensi ndani yake iwepo neno sukari. Wewe umejibu nini?
Ya. Nimeamka asubuhi, nimejibu nimekunywa chai na mkate. Sasa nimekosa nini?
Hapo neno sukari liko wapi?
Sukari siko ndani ya chai sasa anko.
Usirudi leo, lala huko huko kwa kina Dula.
Mbona mimi sipo kwa kina Dula?
Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla. Baba.
Sema faza. Mimi mbona sijasoma lakini naelewa maana ya faza.
Haraka haraka.
Haraka haraka haina baraka.
Chelewa chelewa.
Utakuta mwana si wako.
Kwa hiyo ukiwa na haraka utakuwa hauna Na ukichelewa
baraka. ndio unakuta toto hapo sola kwako.
Jibu sahihi lipi? Tunachanganyikiwa sisi sasa.
Usiwe na haraka afu tembea haraka. Misielewi bwana masala amesali Bwakila. Sijui.
Ndio nilichojibu shule sasa hicho. Sijui.
Pumbavu, mwaka huu ukifeli usirudi nyumbani.
Pombe mbaya wewe.
Unawazimu.
Musa. Yeah. Yaani pombe tufanye tutakapofanya, lakini pombe bwana mbaya.
Mbaya sana, inasababisha.
Pombe bora unywe ulewe mwili. Pombe bwana ikienda kwenye akili. Mimi bwana siku hiyo mke wangu, si unajua mimi nimeoa.
Ndio.
Sasa nimeenda kulewa na wanangu. Unaona bwana?
Familia yako hiyo.
Sio familia washikaji wana.
Wana washikaji yani.
Gonga pombe, gonga pombe. Sasa muda mke wangu kanipigia simu. Baba fulani. Ukirudi rudi Baba Ahmed.
Baba Ahmed.
Rudi na zawadi. Waga anapendaga nani nyama. Sio unanielewa?
Aina gani? Labda nyati ama nyama ya ng'ombe, mbuzi?
Nyama. Wewe elewa nyama ya mbuzi labda robo hivi au kilo. Sasa nimemnunulia nyama, narudi nao nyumbani. Pombe bwana.
Mhm.
Sasa nenda pale nyumbani. Pombe sasa inaye. Nyumbani huku au huku.
Unajiuliza.
Sasa nimeenda kuna nyumba usiku huo.
Huo usiku unaozungumza au?
Muda kama mara mbili mbili tatu tatu hivi. Mimi waga sichelewagi sana kurudi nyumbani nikilewa kwa sababu kuna watu wananikabaga pale. Sasa nagonga hodi mkongo.
Ndio.
Sio nyumbani kwa mke wangu. Gonga hodi hivi. Sasa kimetoka Mtu yani
Kipande cha baba.
Sasa kuna muda akili kama inakuja hivi, nasema huyu mke wangu au kuna mke wangu mbona kama kajaza jaza jimu kaanza lini huyo? Alafu kuna muda akili zinanijia kabisa, wewe kimbia, unachokitafuta hapo utakuja kuzalilika. Lakini kuna muda pombe naniambia kabisa, mke huyo. Sasa kafungua mlango, namwambia kwa nini nagonga muda wote umechelewa kufungua? Kidume kimevimba kimenitolea macho, akili zinanijia, mke wangu kweli, mbona maziwa siyaoni? Kakaa kavimba pembeni huko. Sasa anaangalia majirani pembeni, kama anaona watu wameshika mikono kichwani hivi, wanasema Mungu wangu. Sasa najiuliza wale mbona wameweka mikono kichwani? Kasema na wale vyao. Jamaa ananiuliza unasemaje? Eka ningekuwa na akili ningejua, kwa sababu sauti imekuja kabisa kama la mbaba mbaba, lakini pombe inaniambia huyu mkeo,
Ila atakuwa na hasira.
Ila hasira zake au sauti inabadilika badilika. Sasa ikabidi sasa niende kwenye kifua na nachezea matiti, naambia wewe mama nani, mama Midewe, wewe dharau hizi lini zitakuja kuisha?
Unamtomasa
Kumbe unamtomasa mwanamume.
We kumbe kipande cha mtu nimekuja kustoka. Niko Muhimbili. Sasa naona kuna drip. Vipi? Naamka mke wangu ananiambia una mwezi hapa tokea tu.
Bwakila.
Baba.
Bwakila we.
Rabeka.
Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa, naye ushaanza.
So kwa sababu niko Marekani uache kufunga mwezi Shabani huu, kesho kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta masuala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Maswali yako mbona mstuko mstuko?
Shwaini Bwakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi.
Basi tuzifunge. Anko.
Naambia.
Una namba ya mheshimiwa?
Wewe nini?
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tinaishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila Bwakila kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We, mimi.
Sasa
Tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Shwari. Upo sehemu nzuri hapo.
Ushaanza. Hebu kama unaongea ongea bwana, unanipotezea muda ujue.
Kwa mimi napoteza muda.
Hebu ongea basi.
Una taarifa?
Taarifa zipi?
Taarifa za wasanii kwenye taarifa zao.
Taarifa za wasanii kivipi?
Si taarifa za wasanii hizi kwenye habari za mtandao.
Ndio msanii gani na taarifa zipi?
Shishi na mwenzie, Shishi baby.
Wamefanyaje?
Ja. Kwani wewe hujui kama wameachana?
Kwa hiyo kama wameachana.
Kaga hapo hapo. Kaja kwangu.
Kule hebu acha masiala bwana.
Mimi sina mahusiano naye mwenzio sasa hivi.
Hebu acha utani bwana.
Watu tuna nyota wewe, unafikiri nyota yangu kaa yako?
Mbona matumbo yote watakoma huko?
We, hey. Sasa hivi sema nataka nimpe taratibu aelewe.
Taratibu gani?
Si kuhusu mazingira ya kimaisha, asizoeane na watu wabaya, wagombanishe gombanishe.
Kwani una mahusiano gani na Shilole?
Shishi baby. Yule sikami ya mtani kwetu.
Ndio, una mahusiano naye gani?
Majirani sisi, yani milango ya nyumba yetu inaangaliana hivi, inaangaliana milango.
Unasemaje?
Majirani.
Bastani.
Bwakila.
Una contact ya mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda?
Nayo.
Give me to send me contact yake.
Wewe nini?
Nataka ni mkoro, kuna jambo
Jambo gani?
kuhusu nusu bei.
Asa nusu bei na wewe mwanafunzi wapi na wapi?
Nataka nimwambie kuhusu nusu shule.
Nusu shule?
Nusu mwezi tupumzike nyumbani na sisi.
FM Pwani. Pwani.
Stani, upo na nani hapo?
Mkude. Niko mwenyewe.
Jana katika matembezi ya kutembea mtaani huko street, nimekutana na yule jamaa.